Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwatul a'izza, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wa yaqulu aidan, wa idh qala Musa lifatah la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain aw amdhiya huqba. Ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala, falaqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, innahum fityatun amanu birabbihim, hakika wao ni vijana walomuamini Bwana wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kumbuka aliposema Musa kumwambia kijana wake waliokuwa akitembea naye katika safari yao ile, siachi kwenda mbele nipaka nifike Majma' al-Bahrain, au niendelee na safari yangu maisha yangu yote yamalizike kwenda kuitafuta elimu. Tumezisoma aya hizi mbili. Henda mwenye kuifahamu aya hii pengine akafikiria natakazungumzia Ashabul Kahf kwa aya ya kwanza, na huenda pengine mwenye kufahamu aya ya pili akaona pengine nataka kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Musa. Sipo hapo, nimekusudia maneno tu yaliyotajwa, ndipo tunapopataka. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema innahum fitya, hakika hao ni vijana. Na huku katika aya ya pili Mwenyezi Mungu asema wa idh qala Musa lifatahu, kumbuka aliposema Musa kumwambia kijana wake aliokuwa anasafiri naye. Hili neno la fata ndilo tunalolikusudia na ndilo linalotupa maudhui kwa leo, ambapo tunazungumzia shababu sahaba, vijana wa kisahaba wa zamanuhum, na zama zao, ili tusawirishe vijana wa kisahaba walivyokuwa na vijana wa leo walivyo. Wanasema wanavyoni ya kuwa alfutuwatu hiya marhalatu shabab, futuwa ni marhala, steji ya ujana. Marhala as-salah ni marhala ya kuleta islahi na kutengeza, walbina na marhala ya kujenga, au yaweza kuwa marhalatul fasad, huo ujana yaweza kuwa ni marhala ya kuharibu, walhadm na kuvunja. Kwa hayo yote Wanatuambia wanavyoni, na ndivyo ilivyo, fal khairu kulluhu fi shabab, kheri yote iko katika ujana. Pindi unapokuwa ule ujana tulioutaja, idha kana fihi salah, ikiwa huo ujana ni ujana wa maslahi wa kutengeneza, huwa ni kheri tu. Vile vile washarru kulluhu fi shabab, na shari yote iko katika ujana. Idha kana, wakati inapokuwa huo ujana, fihi alfasad, kuna uharibifu. Basi kaa ukijua tu hakuna ambacho kitaleta manufaa katika ujana huo. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Pindi inapotuambia la tazul au la tazul
qadama abdin, hautainuka unyayo wa mtu, wayo wa mtu hautoinuka, hatta yusala an arba'in, mpaka aulize kuhusu mambo manne kesho yaumul qiyama, amama rabbil alamin. Hakuna atakayeweza kuinua wayo wake kusonga mbele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aende andako mpaka aulizwe mambo manne, na kuna riwaya inayotaja mambo matano. Bil ikhtisar, katika haya manne twaambiwa wa an shababihi,
na ujana wake ataulizwa mwanadamu,
fima abla, kautumiaje, aliuingiaje ule ujana mpaka akautoka, aliuonja vipi ujana wake.
Hili ni katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo manne, moja ni ujana. Sasa ikiwa moja ni ujana, tuwaangalie vijana waliotutangulia. Thumma nusawiru hayatana wa hayatahum au hayatana bihayatihim, maisha yetu kwa maisha yao. Je, natashaba,
tunafanana ama tuko tofauti? Basi kwa hilo tungependa kuangalia baadhi ya vijana wa kisahaba, maana lao tutasema twawataja wote, hakuna wakati wa kututosha kuanzia sasa mpaka kupambazukia alfajiri. Masahaba walikuwa wengi na watoto wao walikuwa wengi. Tukiangalia kijana wa kwanza ni Abdullah bin Umara, ndiye tuliyomkusudia kumweleza ili na sisi tupate nubdha min hayati shababi sahaba, mdokezo wa maisha ya vijana ya kisahaba, ili iwe ni mwelekezo wa maigo kwetu sisi kuwaiga vijana wa kisahaba na vijana wetu waweze kuiga. Abdullah bin Umar alislimu akiwa mdogo pamoja na babake Umar bin al-Khattab, kabla hajabalighi alislimu kijana huyu. Walam yatajawaz min umrihi, ilikuwa hajapitisha umri wake min 15 sana, miaka 15 hajafikisha akasilimu. Wahajara, na akahama pamoja na babake kwenda zake Madina. Abdullah bin Umar kwa kusilimu kwake Mungu kamjaza mapenzi ya kumfuata mtume na kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mlezi aliye naye ni mlezi aliyempenda mtume. Kwa hivyo Akawa yuwamsukuma apende kuishi na Mtume, na hilo likawa Abdullahi bin Umar akapenda sana kumuiga Mtume, akawa kila jambo alokuwa akililifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar analikimbilia. Ndiye huyo ambaye baada ya kusikia maneno ya Mtume yanayosema kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au abiri sabili au mpita njia. Alipoisikia hadithi hii alifahamu sana na akaifanyia kazi mpaka akawa na msemo ambao ni msemo huzungumzwa katika dini. Utasikia sana katika mawaidha watu wanaozungumzia msemo huu, idha asbahta fala tantadhiri almasaa, ukipambazukiwa usingojee jioni. Wa idha amsaita, na uingiliwapo na jioni, fala tantadhiri sabah, usingojee usubuhi. Ni maneno ambayo yamepokewa kwa Ibn Umar kumaanisha usiseme ni kijana na ngojea uzee. Una hakika gani? Ukipambazukiwa usiseme na ngojea jioni, na ukiingiliwa na jioni usiseme utangoja usubuhi. Katika mafunzo aliyopewa na babake ili awe mwana mwema, babake kwa kuwa amemuweka karibu na Mtume, alimwacha Mtume.
Atakao. Katika tahriri Nabii sallallahu alayhi wasallam, sisitizo la Mtume.
Mtume alikuwa akiwaambia baadhi ya masahaba, waacheni watoto wenu wakalale msikitini na hawa ashabu sufa, wale mafukara waliokuweko wakilala msikitini, wakikaa msikitini. Hakutaka Mtume wawe wanyonge, akawaambia baadhi ya maswahaba, watoto wenu waacheni wakakae na wale ashabu sufa, walale kule mara nyingine msikitini. Mmoja wao akawa ni Abdullah bin Umar. Hali hii ikamfanya Abdullah bin Umar ajifunza kaifa yakunu qiyamul layl, vipi kinakuwa qiyamul layl. Hawa watu wazima wanasimama wanaswali tahajjud, akawaangalia vile wanavyofanya naye yuwaiga. Ikaenda hivyo. Kisha usubuhi watu walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yastafsiruna, wanakuja mara nyingine kutaka kufafanuliwa ru'yahum, ndoto zao walizoziona usiku. Ibn Umar akawa amezoea kwenda kusikiliza vile watu, pengine mtu ameona jambo fulani amuuliza Mtume, Mtume amtaabiria ndoto yake. Asema hali kama hii Ibn Umar, na mimi nikamuomba Mungu katika sala yangu ya usiku, Mwenyezi Mungu nionyeshe na mimi ndoto, nami niweze kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia ni watu, nami niweze kumuuliza Mtume ndoto yangu anipatie tafsiri. Alipokwenda kulala akaota Abdullah ibn Umar kwamba kuna watu wawili wamekuja wakamchukua wakampeleka mpaka katika kisima cha moto, wakawa wanamtupia ndani. Mara akaja mmoja akamwambia, mleteni upande huku wa kulia. Wakamtoa katika kile kisima, ndoto ikakatika. Ilipofika usubuhi, Abdullah ibn Umar naye kashapata ndoto, anatafuta ta'biru ru'ya min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kamueleza ndoto yake. Allahu akbar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, Aitafsiri ndoto kwa mambo mazuri ambayo ataka Abdullah ibn Umar yafanye. Asema Mtume, khairun nas au khairur rijal, mbora wa watu Ibn Umar ni Abdullah ibn Umar. Lau kana yaqumu min al-layl, lau angelikuwa ni katika watu wanaosimama kusali salatu al-layl. Abdullah ibn Umar kwa mahala pengine ameambiwa, ya Abdullah ibn Umar la takun mithla fulan, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu min al-layl, alokuwa akisimama usiku, fataraka qiyama al-layl, akaacha kusimama usiku. Asema Abdullah ibn Umar, mundhu dhalika al-yawm ma taraktu qiyama al-layl, sikuacha tena kusimama kusali sala ya usiku. Kijana aliyeslimu akiwa miaka yake ni 15 hajapita, kuanzia aipate ndoto mpaka kufa kwake asimama qiyamul layl. Ni kiwango gani cha elimu na mafunzo aliyoyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu amekufa akiwa amekuwa mzee Abdullah ibn Umar, lakini hakuna miaka hiyo yote inayofuliliza akaacha qiyamul layl. Huyu ni Abdullah ibn Umar ambaye ni katika maswahaba wakubwa sana, akawa anaishi sampuli hiyo. Mwingine ambaye twaona tumtaje ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, ambaye ndiye sahaba wa kwanza kuzaliwa Madina baada hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye ilikuwa ni sababu ya kuvunja maneno ya Mayahudi pindi walipokuwa wasema hawa hawazai tena, tushawaroga. Mayahudi alisema hivi wakati maswahaba walohama wakenda kule wakawa wametulia, wakasema hawa hawazai tena. Mara yuwazaliwa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, masahaba wakafurahi, fafariha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wanatarikhi wanatuambia watu wale masahaba walizunguka naye mtaani Abdullah ibn Zubair, wayukabbirun, na huku wakipiga takbira. Huyu sahaba huyu ni sahaba ambaye alisifika kwa ushujaa, ndiye yule wakati wa hurubu ridda, vita vya watu waloritadi, na yeye ni mdogo, hana miaka inayopita 10. Kijana wa miaka 10 ameshiriki katika hurubu ridda. Hebu fikiria kuhama Mtume kwenda Madina, baadaye ndiyo yuwazaliwa, na Mtume ndani ya Madina kaishi miaka 10. Yuwapigana na umri wake ni ya miaka 10. Ndipo wanavioni wakamsifu huyu Abdullah bin Zubair kama alivyosema Dhahabi, kana sinfan fil ibada. Abdullah bin Zubair alikuwa ni sampuli ya kipekee katika ibada, wa sinfan fi shajaa, na ana sampuli yake ya kipekee katika ushujaa. Na ni kweli, angalia wakati ya tofauti ya Waislamu walipochanganywa Waislamu na wasokuwa Waislamu, wakagombanishwa wao kwa wao, mpaka ikawa sasa Waislamu wamegawika baada maktali Ali radhiyallahu anhu, ikawa ni vita upande wa Yazid na upande wa kina Abdullah ibn Zubair. Watu wakaja mpaka Maka, wakafika katika Al-Kaaba na wakairingiza, na Abdullah ibn Zubair alikuwa kuna watu, lakini jeshi lilipokuwa kubwa la watu wa Sham, watu wake Abdullah ibn Zubair wakamkimbia. Ikafika wakati hana njia, ni kupambana tu. Jamaa wamekuja wampigia kelele, ya ibna dhati nataqain, ewe mwana wa fita mbili, wa mwanamke wa fita mbili, yani vitambara viwili, toka. Abdullah bin Zubair amuuliza mamake, Wasemaje katika haya? Mamake ni Asma bintu Abi Bakr. Wasemaje mama katika haya? Akamwambia, mwanangu, ikiwa unalopigania la kheri, waona uko katika sawa, endelea. Ikiwa wapigania nafsi yako, basi wewe ni muovu sana. Hivyo ndivyo ninavyokwambia. Kwambia mama, ninachoogopa kupambana na hawa ni kwamba baada ya kuniua watanifanya kinyago, watanitungika. Akamwambia, mwanangu, hakika mbuzi hadhuriki na kuchunwa baada ya kuchinjwa. Mbuzi hadhuriki na kuchunwa baada ya kuchinjwa. Songa mbele. Abdullah bin Zubair na jeshi limekuja, akasimama kwanza akaswali. Alipomaliza swala na uchache wa watu wake na kubakia peke yake, akapigana mpaka akauawa. Sikiliza Abdullah bin Umar asema kuhusu Abdullah bin Zubair. Asema Abdullah bin Umar kuhusu Abdullah bin Zubair, Allahu akbar, haya ni maneno makubwa sana. Asema ya kwamba wakati zilipopigwa takbira, lamma kabbara katlatu Abdullah bin Zubair, pindi walipopiga takbira wauaji wa Abdullah bin Zubair, dhakkaruni bitakbiri nnasi yauma wiladatihi, walinikumbusha mimi takbira za watu siku ya kuzaliwa kwake. Leo hawa wauaji wake wamepiga takbira kuwa wamemuua, basi nazikumbuka takbira zilizopigwa siku ya kuzaliwa kwake. Fa wallahi lalladhina kabbaru yawma wiladatihi, wale walopiga takbira siku ya kuzaliwa kwake, khairun min alladhina kabbaru yawma wafatihi, ni wabora kuwashinda hawa walopiga takbira siku ya kuuawa kwake. Mwingine katika vijana ambaye tunamkusudia na Abdullah bin Abbas, ambaye anajulikana sana na ambaye yeye mtume akifa Abdullah bin Abbas ana miaka 10, mtoto mdogo, miaka 10, lakini ilmu aliyoichukua, angalia vijana walivyokimbilia elimu, ilmu aliyoichukua, Allahu akbar, mpaka Ibn Mas'ud akawa humuita Abdullah bin Abbas habrul umma, amuita habrul umma, mwanachuoni wa umma huu. Haya ndiyo majina makubwa na title alizozipata. Wewe kijana, una title gani uliyoipata zama hizi? Leo ikiwa mtoto wa miaka 10 aipata hiyo, wewe umepata title gani? Na pengine waweza jichagulia jina ambalo hata halina msingi, halina omo wala tezo, ukajibandika na ukawa unafurahi ukiitwa. Huyu kaitwa na watu wa kisawasawa, habrul umma. Umar bin al-Khattab akawa yuamweka mbele kijana huyu, akikaa na watu wazima, Abdullah bin Abbas ubavuni mwake, mpaka siku moja fawajada fi qalbi Abdurrahman bin Auf, ikampata Abdurrahman bin Auf kwamba mbona wafanya hivi Umar, sisi pia tuna watoto kama huyo, mbona wetu huwaweki hivyo? Umar akamwambia, nitawaonyesha kwa nini namuweka mbele. Uqaddimuhu lifadlihi, namtanguliza kwa fadhila alizonazo. Ndiyo siku moja akakaa na wao, alipokaa na wao akaisoma Suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Akawaambia wazee wa kisahaba, nielezeni kusudio ni lipi katika sura hii? Wazee wote wakawa tafsiri yao ni kwamba ni moja tu, kupatikana Fathi Makkah.
Kisha Umar akamuuliza, na wewe kijana Abdullah bin Abbas wasemaje? Akasema hii sura mradi wake na kusudio lake tadullu ala qurbi ajali nabii sallallahu alayhi wasallam, inajulisha kukurubia ajali ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba hakuna aliyekuwa ana ufahamu huo isipokuwa Abdullah ibn Abbas. Na Umar akasema na mimi naona hivyo hivyo. Ndio akawaambia Umar, hili ndilo lilonifanya mimi nimtangulize Abdullah ibn Abbas kukaa na watu wazima. Tusisahau tuna na wanawake, ikiwa mmoja wao ni Bi Fatima radhiyallahu anha, ambaye kafa akiwa na miaka 25, bado ni kijana mdogo, binti mdogo sana. Bi Fatima yuwafa na miaka 25, lakini title aliyoipata ni title gani? Sayyidatu nisa ahli aljanna, bora katika wanawake wa peponi Bi Fatima. Kaipataje? Kwa kuwa ni mtoto wa Mtume? La, aliipata kwa vile alivyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Fatima, ewe Fatima, salini ma turidin, niombe utakacho nitakupa, walakin la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukutosheleza na chochote, fanya amali yako. Akang'ang'ana Fatima, ndiyo mpaka akafikia kiwango cha kuambiwa nani? Sayyida nisai ahli aljanna. Sitoshe, mwanamke mwingine ni Bi Aisha radhiyallahu anha, ambaye Mtume akifa ana miaka 18, msichana mdogo. Mtume amekufa na Aisha ana miaka 18, mwanamke ambaye katika nambari ya wapokezi bora wa hadithi yumo ndani. Waulize wanaosoma ilmu al-hadith, waulize wanaosoma musala, watakuta mwanamke wa kwanza ambaye yuko katika orodha ni Bi Aisha radhiyallahu anha, kwa ilmu ambayo aliipata. Ndipo wakati akawa anasema mmoja katika wanavyoni ambaye tunamjua kwa jina Al-Masruq, asema kana akabiru sahaba, walikuwa maswahaba wale wakubwa wakubwa, yatuna au yarjiuna ila Aisha, wakirudi kwa Bi Aisha radhiyallahu anha fil faraid, kuuliza ilmu almirath, ilmu ambayo imebwagwa sana, ilmu ambayo yadhulumiwa sana, watu hawajui kurithi wala hawana haja ya kufahamu kurithi. Utakuta kunyang'anyana na kuoneana tu, haki zimewekwa sawa, aloweka sawa ni Mungu mwenyewe, lakini watu hawana haja. Ndipo ukaona hii ni ilmu ambayo ni muhimu sana. Mungu hakumwatia mtu kuifunza, aliifunza mwenyewe. Angalieni aya inayozungumzia mirathi, si elimu ya kupuzwa, lakini ndio elimu kwa zama hizi watu wengi wameipuza. Watu walikuwa wanarudi kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Kwa kumalizia, tunamwangalia kijana mwingine Muadh bin Jabal. Allahu akbar! Kijana ambaye kusilimu kwake alikuwa na miaka 18, akawa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaishi na Mtume, akashuhudia vita vya Badri, akashuhudia vita vya Uhud. Wanataarikhi wanatuambia wal mashahida kulliha, na vita vingine vyote hakukosekana Muadh bin Jabal, akawa yuwashiriki. Ndipo Abdullah bin Mas'ud akawa yuwamsifu Muadh bin Jabal. Kabla ya hapo Muadhi ndiye yule ambaye alikuwa min khasati nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume alipomwambia ala usika ya Muadh, sikupi na wewe nasaha ewe Muadh. Tena amemshika mkono baada sala, nakwambia Muadh, usiache alla tadaa dubura kulli salah, usiache baada ya kila sala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Muadhi ndiye yule aliyekuwa amepanda punda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza ma haqqullahi ala alibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Muadhi akajibu kwa haraka kuwa Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia ya kuwa haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Mungu kwa waja ni wamuabudu wala wasimshirikishe na kitu chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu alla yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a, Mungu asimwadhibu ambaye hakumshirikisha yeye na chochote. Mtume aulizwa na Muadh, afala ubashiru nnasa, basi si wapi watu bishara kwa hili? Mtume amwambia la tubashirhum fayattakilu, usiwape bishara ya hili, watakuja fanya uvivu, wache wang'ang'ane tu. Muadhi akaishi akaishi akaishi. Sasa hii hadithi ilijulikana vipi? Na ameambiwa la tubashiru. Falamma kana akhira hayati, ilipokuwa ni maisha yake ya mwisho, na kama tunavyojua alikufa kwa taun akiwa na miaka 33 na 4, wengine wasema 38. Akaogopa asije kuwa ni katika wale waloficha elimu. Mtume ashaondoka kitambo, kwa hivyo mwisho wa maisha yake ndio akawaelezea watu hadithi hii, khaufan, kwa kuogopa asiwe ni katika wale walioficha elimu. Na yeye katika sifa zake Muadh bin Jabal ni alimun, mwanachuoni. Ndiyo hii kauli ya Ibn Mas'ud ambayo nataka niitaje ili tumalizie. Ibn Mas'ud siku moja alikuwa amekaa akasema, inna Muadha kana umma kanita. Watu waliokuwa pale wote wakashangaa, wakasema nasiya Ibn Mas'ud, huyu Ibn Mas'ud leo amesahau aya hii au maneno haya yamkusudia Ibrahim alayhi salam. Inna Ibrahima kana umma kanitan lillah. Mbona Abdullah bin Mas'ud asema hivi? Kisha akamwambia Abdullah bin Mas'ud, mbona asema hivi? Faghadiba Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud akakasirika, akasema mimi sikusahau. Awambia man nasiya, ni nani aliyesahau? Mimi sijasahau. Ma dhakartu Muadhan illa tashabbuhan bi Ibrahim alayhi salam, sikumtaja Muadhi hapa isipokuwa ni kumfananisha na Ibrahim. Inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma. Umma ni kiongozi anayefuatwa, na Muadhi bin Jabal ni kiongozi ambaye ana elimu ya kutegemewa. Na kesho yaumul qiyama Mtume amesema kuwa Muadhi bin Jabal atakuwa mbele kuwashinda wanavyoni wote, kama mfano wa jiwe lililorushwa, vile atakavyowapita kwa kasi. Waonaje mkawa mmesimama jiwe likawapita vile kwa kasi likenda mbele yenu? Ndivyo atakavyokuwa Muadh bin Jabal. Hawa ni vijana jamani, ambao waliishi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wengi na wengi na wengi. Kuna ambao hawakuishi katika zama za Mtume, walifanya juhudi kubwa kama kina Imamu Nawawi, wamekufa vijana hawajafikia 40, lakini kazi walizozifanya kazi za hali ya juu. Leo kitabu Riyadhus Salihin kinasomeshwa kila mahali, ni kijana Aliyejitolea maisha yake hata hakuwahi kuoa, Imamu Nawawi. Sisi tumefanya nini katika ujana wetu, na vijana wetu twawalengesha wafanye nini? Msingoje kuja kuambiwa vijana tena Mungu amwitikia wakati huo. Kuweni vijana wa kuaminika na kujiamini, muweze kuchukua hatamu, kwa sababu Muadh kijana huyu aliyekufa na miaka 30 na ngapi na 4 ndiye yule aliyetumwa na Mtume kwenda Yaman. Alikwenda Yaman kuwaongoza ahlul kitab. Mtume akimwambia faltakun awwala ma tad'u ilayhim ila shahadati an la ilaha illa Allah. Hamumwangalii Yazid wakati wamekwenda kupigana Waislamu Kustantinia, ikiwa kiongozi ni Abu Ayyub al-Ansari, Yazid amefanywa ni chini ya kamanda akiwa na miaka 10. Abu Ayyub amuhusia Yazid, nikifa Yazid, chukua hatamu vizuri, lakini munizike nje ya ukuta wa mji wa Kustantinia. Abu Ayyub al-Ansari akafariki. Alipofariki wakachimba, ikawa vumbi laonekana. Kiongozi wa Kustantinia akaja katika Warum mkali, kwa nini mwafanya hivi? Na leo nyinyi mwanzika, lakini mukiondoka tutamfukua tumtupe aliwe na majibwa. Yazid alikuwa amesimama akakaa, akamwambia, na apa kwa Mola, wasia niliyopewa na mtu huyu kwamba nizikwe hapa, na lau mutafukua, amwambia lau nabashtum qabrahu, lau mutafukua kaburi yake na mufanye hivyo mulivyosema, qasaman billah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la ma taraktu yahudiyan wala nasraniyan illa qataltuhu, sitaacha myahudi yoyote wala nasara yoyote isipokuwa nitamuua. Kijana wa miaka 10 apambana na mfalme, amwambia maneno haya. Alipoyasema maneno haya, mfalme akasonga mbele akamwambia, kulingana na hivyo na kuhakikishia, ana alladhi saahrusu qabrahu, hivi sasa hivyo ulivyoniambia mimi ndiye nitakayelinda kaburi yake. Angalieni vijana, angalieni vijana katika umma, msijidharau, mwaweza kuleta hali ya juu katika maisha ya Uislamu, mwaweza kuleta maendeleo. Msije mkaambiwa kuwa nyinyi vijana bado bado mpaka mumezeeka. Watu wao hujiita vijana, nyinyi mkishtuka mumezeeka ndio mwataka kujiita vijana. Fanya pale ulipo, watakuchelewa. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe vijana wa kisawasawa, atupe vijana wenye moyo, atupe vijana watakaosimama na nchi yao, watakaosimama na dini yao, watakaosimama na jamii yao, waweze kusaidia umma wao. Mwenyezi Mungu ya kuelea haya yajalie yaingie katika nyoyo za vijana, waweze kufahamu majukumu yao ya kuyafanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.